Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM na tulionayo jioni hii. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Dodoma inashiriki maonyesho ya wiki ya utumishi wa umma kwa kutoa elimu ya mlipa kodi kwa wananchi wakiwemo watumishi wa umma. Wito umetolewa kwa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya majukumu wanayoyafanya na umuhimu wake kwa jamii. Wajasiriamali mkoani Dodoma wametakiwa kuzilinda na kuzitunza biashara zao kutokana na majanga ya moto na wizi kwa kukata bima itakayowasaidia pindi wanapopata majanga hayo kwenye biashara zao. Watu watano wauawa katika mlipuko wa bomu mashariki ya Kongo. Na Israel yashambulia katikati ya Gaza, yaingia ndani ya Rafah. Karibu, mimi ni Amina Abdul.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Dodoma inashiriki maonyesho ya wiki ya utumishi wa umma kwa kutoa elimu ya mlipa kodi kwa wananchi wakiwemo watumishi wa umma. Akizungumza na mzingo wa habari wa CFM, afisa msimamizi kodi mwandamizi kitengo cha elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano mkoani Dodoma, Philip Eliamini, amewasihi wananchi kufika katika banda la TRA kwa ajili ya kupata elimu hiyo ya kodi.
Kwa hiyo watumishi wa umma nao wanapata vipato ambavyo vinatokana na mishahara, na wao pia wanalipa kodi. Kwa tuko hapa kuweza kuwaelimisha wadau wetu hawa namna gani kodi zao hizo zinavyolipwa, namna gani zinazokokotolewa, ili mwisho wa siku wakijenga uelewa wa masuala ya kikodi itakuwa kwao ni rahisi hata pale ambapo wanapokatwa zile kodi kujua kwamba zinakatwaje na zinakwenda kufanya nini. Lakini sio hilo tu, tumekuwa tukishuhudia miaka ya hivi karibuni watumishi wengi wa umma wanaingia kwenye shughuli za ujasiriamali, na sasa hapo wakishaingia huko tunapata kipato kinachotokana na biashara. Kwa hiyo nako pia tunapata fursa ya kuweza kuwaelimisha namna gani tunafanya ukokotozi wa kodi, taratibu gani ambazo wanatakiwa wafanye sasa akiwa mfanya biashara na kadhalika na kadhalika.
Amesema mbali na watumishi wa umma katika maonyesho hayo wanatembelea pia wananchi wa kawaida ambao wanafanya shughuli mbalimbali, hivyo wanapata fursa ya kukutana nao na kuweza kuwaelimisha.
Ni ngumu sana kwa mwananchi wa kawaida, niseme ni utamaduni ambao tumejijengea Tanzania, mwananchi wa kawaida kwenda kwenye ofisi za serikali kwenda kuuliza jambo ni nadra sana lakini mnapokuwa katika maeneo kama haya, akipita akiona mpo, basi naye anapata pia nafasi ya kuweza kuuliza swali au kama ana maoni kutoa maoni yake. Lakini si hayo tu, tuko hapa pia kupokea malalamiko. Kama nilivyosema awali, ni ngumu sana kwa jinsi tulivyojijengea Watanzania, hatuna desturi hiyo kwenda kwenye ofisi fulani kwenda kulalamika kuhusu jambo fulani. Wengi tunatendewa ndivyo sivyo, alafu tunalalamika mitaani tu, hatuendi katika zile ofisi husika kutoa malalamiko yetu. Lakini mara nyingi tunapokuwa katika maonyesho kama haya, mtu akipita akiona banda la TRA kama ana dukuduku lake ni rahisi kulitoa kuliko kuja kwenye ofisi zetu kule. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa Dodoma, watumishi wa umma wote ambao wanataka kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na TRA, tupo hapa katika maonyesho haya ya utumishi wa umma tukiendelea kutoa elimu.
Wito umetolewa kwa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya majukumu wanayoyafanya na umuhimu wake kwa umma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene ametoa wito huo alipotembelea banda la TIRA wakati wa maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma yanayoendelea jijini hapa Dodoma.
Hawa insurance, sawa, wenye vyombo vya usafiri, wenye bima mbalimbali, zile za kilimo, za afya, za nini, ikitokea la kutokea utakwenda wapi? Kwamba ni utaenda TIRA, si wananchi wote wanajua.
Ndio.
Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa kwa lugha nyepesi.
Sawa sawa mheshimiwa, hilo kweli.
Mahala pa kukimbilia. Na elimu ya siku hizi ukiweka kwenye maelezo mengi si kipindi, na anaangalia kipindi.
Ni kweli ni wachache.
Ka message kafupi hivi kanatembea, bwana, ukipata tatizo lolote linalohusiana na masuala ya bima, njoo kwetu.
Ndio. Sawa sawa.
Tupo hapa.
Sawa sawa.
Meneja wa uhusiano na mawasiliano wa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA, Hadija Maulidi, amesema mpaka sasa TIRA imesajili watoa huduma mbalimbali za bima zaidi ya 1600 ikiwa ni ongezeko kubwa ikilinganishwa na mwaka uliopita, huku watumiaji wa bima pia wakiongezeka.
Tunayo majukumu kadhaa, lakini sasa nataka nijikite kwa nini tuko hapa, kwa sababu tuna lile jukumu ambalo tumeelekezwa la kutoa elimu ya bima kwa umma. Kwa hiyo sisi tunatumia majukwaa mbalimbali kuhakikisha Tunatoa elimu hiyo kwa umma wa Tanzania, lakini ikiwemo kushiriki kwenye maonesho mbalimbali, na ndivyo sasa hivi tunashiriki kwenye maonesho haya ya wiki ya utumishi wa umma.
Kwa upande wake, meneja usimamizi wa utekelezaji wa sheria TIRA Okoka Mgavilenzi amesema kila Mtanzania atapata huduma ya bima ya afya kwa wote.
Ni jambo ambalo sisi tunaendelea kulifanyia usimamizi, na mara tu kanuni zikisainiwa ambazo zinasubiriwa, basi tutakuwa na uhakika kwamba nchi nzima wananchi wote wana bima ya afya, sio kama ilivyo sasa au ilivyokuwa siku za nyuma. Serikali imeweka jitihada hizo kupitia Wizara ya Afya, na sisi tumepewa jukumu la kusimamia jukumu hilo. Kwa hiyo sote tutakuwa tupo kwenye mikono salama na nchi yote tutakuwa na uhakika.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Wajasiriamali mkoani Dodoma wametakiwa kuzilinda na kuzitunza biashara zao kutokana na majanga ya moto na wizi kwa kukata bima itakayowasaidia pindi wanapopata majanga hayo kwenye biashara zao. Wito huo umetolewa na Mikidadi Shabani, afisa wa uhusiano kwa umma kutoka taasisi ya bima ya WEMA Takaful Agency, ambapo amesema ni vyema wajasiriamali wakafahamu umuhimu wa bima kwenye biashara, kwani itawarahisishia ufanyaji kazi bila kuathiri mitaji yao. Ameongeza kuwa bima inayotolewa na taasisi ya WEMA ni tofauti na bima nyingine kwa kuwa bima hiyo haina riba wala kamari katika uendeshaji wake, hivyo ni fursa kubwa kwa wajasiriamali wa mkoa wa Dodoma.
Bima yetu ya Takaful ina operate kama bima zingine, tofauti yake ni kidogo tu. Sisi tunazingatia maadili pamoja na ile thamani ya pesa yako ambayo unawekeza kwetu sisi, ikiwa na maana kwamba umefanya biashara mwaka mzima ukiwa na bima yako, hauja claim chochote, bima ya Takaful inakurejeshea mwisho wa mwaka kama gawio. Haina kamari, haina riba.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Takribani watu watano wameuawa katika shambulio la bomu kwenye mji wa Kanyabayonga wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa jeshi la Kongo katika eneo la Kivu Kaskazini, Mak Hazukay, amewalaumu waasi wa M23 kwa kuhusika na shambulio hilo. Hazukai amesema watu watatu wamejeruhiwa kwenye shambulizi hilo. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, vifo hivyo vinaonyesha hali mbaya inayowakabili wananchi kutokana na mgogoro wa zaidi ya miaka miwili kati ya majeshi ya Kongo na wanamgambo wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Umoja wa Mataifa umesema takribani watu milioni 1.5 wameyakimbia makazi yao mashariki ya Kongo. Na waandamanaji nchini Kenya wamefanya maandamano mapya kote nchini humo hii leo kupinga mapendekezo ya ongezeko la kodi katika muswada wa sheria ya fedha ambao wengi wanahofia litazidisha gharama za maisha. Serikali ya Rais William Ruto inayokabiliwa na uhaba wa fedha ilikubali kufanya mabadiliko baada ya mamia ya waandamanaji vijana kukabiliana na polisi katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Hata hivyo, serikali ya Kenya bado inaazimia kuendelea na hatua za kuongeza kodi na inatetea nyongeza zilizopendekezwa ikisema zinahitajika ili kuijaza hazina yake, hatua itakayosaidia kupunguza utegemezi wa kukopa nje ya nchi.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Majeshi ya Israel yameshambulia maeneo ya katikati mwa ukanda wa Gaza na kuwaua watu watatu. Watu wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mashambulio hayo ya usiku wa kuamkia leo. Ndege za Israel pia zilishambulia kambi ya Al-Nuseirat na kumuua mtu mmoja. Watu wengine 12 wamejeruhiwa. Taarifa hiyo imetolewa na wahudumu wa hospitali ya Gaza. Vifaru vya Israel pia vilishambulia kwa mizinga kwenye kambi ya Al-Maghazi na Al-Bureij. Kambi hizo ni za kihistoria kwenye ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limesema vikosi vyake vinaendelea na operesheni katika eneo hilo kuwalenga wanamgambo wa Hamas na kuiharibu miundombinu yao ya kijeshi, katika hatua ambayo jeshi la Israel limesema ni sahihi na inafanyika kutokana na taarifa za kiintelijensia. Na serikali ya Ujerumani ya vyama vitatu imeingia katika mzozo juu ya bajeti ya mwaka wa 2025, huku wataalamu wakitahadharisha kwamba huenda mzozo huo ukawa sababu ya kuvunjika kwa serikali hiyo. Waziri wa fedha Christian Lindner anayetoka chama cha Waliberali FDP anataka serikali ibanie kiasi cha takriban euro bilioni 30. Vyama vingine vilivyomo katika serikali hiyo vya Kijani na Social Democratic SPD vinapinga. Wajumbe wa serikali hiyo ya pande tatu wanao muda wa hadi tarehe 3 Julai ili kufikia mwafaka. Serikali ya mseto ya Ujerumani imekuwa inakabiliwa na mivutano juu ya masuala kadhaa mnamo miezi ya hivi karibuni, lakini wataalamu wanasema mzozo huo wa bajeti unaweza kuisambaratisha serikali ya mseto. Na kulingana na taarifa ya Wizara ya Fedha, mapato ya kodi yanayotarajiwa kupungua kwa euro bilioni 11 mwaka ujao. Na kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliyokuwa nayo jioni hii. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Dodoma inashiriki maonyesho ya wiki ya utumishi wa umma kwa kutoa elimu ya mlipa kodi kwa wananchi wakiwemo watumishi wa umma. Wito umetolewa kwa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya majukumu wanayoyafanya na umuhimu wake kwa jamii. Wajasiriamali mkoani Dodoma wametakiwa kuzilinda na kuzitunza biashara zao kutokana na majanga ya moto na wizi kwa kukata bima itakayowasaidia pindi wanapopata majanga hayo kwenye biashara zao. Watu watano wauawa katika mlipuko wa bomu mashariki ya Kongo. Na kimataifa wamesikia Israel yashambulia katikati ya Gaza, yaingia ndani ya Rafah. Asante kwa kusikiliza Mzingo wa Habari jioni ya leo. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku.